Kuna vitu tunaviita conspiracy theories. Unakuta mtu anakuwa na theory au hadithi ya kufikirika. Sasa ili mradi ile hadithi au ile theory iwe iaminike zaidi au ipush zaidi, iende mbali zaidi, wana create hizo video. Kuna vitu vinaitwa deep fake. Nimeelezea kwenye akaunti yangu. Kuna vitu vinaitwa deep fake ambavyo unaweza ukaedit mtu, ukaedit vitu mbalimbali kama hizo wanyama kuonekana kwamba inafanya vitu fulani.
Mengi sana. Leo hii nikaona nimvute mtaalamu ambaye huu ni mtaalamu ambaye amebobea sana kwenye mambo ya AI. E bwana kaka, inakuwaje?
Ah, kama kawa bro.
Uko poa?
Namshukuru Mungu mwanangu, everything is good.
Harakati zinaendaje?
Ah, tunaendelea kupambana na teknolojia yetu mazee. Yeah, mambo yana
Mtaani vipi, kumekaza au?
mtaani kunaenda. Namna tu ukijua kuishi na watu, vitu vya kutumia the right time, mambo yanaenda ndugu yangu.
E bana, nimekuita hapa tuweze kuzungumzia mambo haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii pamoja na AI kwa ujumla kwa hapa Tanzania. Madhara yake pamoja na faida zake. Ndio maana nikasema nikuite hapa ili tuweze kuongea hivyo vitu. E bwana, kabla hatujaendelea, AI ni nini?
Kiufupi, kidefinition ya AI kama AI, watu wanasikia tu neno AI, lakini AI kiurefu chake kinaitwa artificial intelligence au Waswahili wanaita akili mnemba. Yaani ni namna ambavyo unaweza ukaruhusu devices au computers zikaweza kufanya au kugenerate vitu au kutumia uwezo kama wa binadamu, kumimic, wanasema kumimic au kucopy uwezo wa kibinadamu. Kwa hiyo ni swala ambalo unafanya kama unaongea na kompyuta, mfano ChatGPT, unaiambia mambo inakujibu poa. Kwa sasa ile uwezo wa kufanya mashine iweze kufikiria au kufanya vitu kama binadamu, ile sasa ndo AI yenyewe tunaita artificial intelligence.
Kwa hiyo kutumia mashine ili iweze kufanya akili kama binadamu, si ndio?
Exactly, kumimic brain of a human, that's AI.
Okay.
Hiyo ni artificial.
Ni kitu gani ambacho anakifanya hasa ili iweze kutokea hiyo AI? Kwa sababu mimi nilikuwa nadhani labda AI ni robot, nao ni AI, si ndio? Au?
Sio zote. Kuna baadhi ya robot ambazo zinakuwa ni automated. Ninaposema automated ni kwamba unakuwa tu zimesetiwa zifanye kitu fulani specific.
Yeah, ndio.
Lakini AI ni kama ubongo wa binadamu, inajaribu kumimic ubongo wa binadamu. Yaani kwamba sio kitu kimoja specific, ila inakuwa ina uwezo wa ku reason ambayo bado hatujafika, lakini inakuwa ina uwezo wa kuweza kufanya vitu baadhi kama binadamu, kumimic ile uwezo wa kujibu na kuadapt kutokana na mazingira au instruction ambazo unazozipa. That's basically ndo AI kazi yake kubwa.
Automation kama automation fulani au inakuwaje?
Automation sio specifically AI. AI ni peke yake, automation ni peke yake. Automation ni kama umefanya settings kwenye mixer yako, si ndio? Ukiclick sehemu unajua kabisa settings fulani zinatokea.
Ndio.
Ukiclick sehemu fulani unaona kabisa setting namba 2, preset namba 2 inatokea, si ndio? Hiyo ndio automation. Ila AI ni pale ambapo napoiambia mixer yangu kwamba mimi nipo katika chumba ambacho kina makelele, nifanyie setting ambayo inaweza kaniwezesha mimi katika hichi chumba cha makelele nikapata sauti iliyo bora. Sasa AI ndio inakuwa inakufanyia hivyo.
Ndio.
Automation ni tofauti, unakuwa wewe umeseti alafu tu unakuwa ukiclick one button inakuletea that action.
Kwa hiyo AI yenyewe inaweza kutambua na yani kufikiria tuseme.
Exactly, inafanya na ndio maana kwa watumiaji wengi wa ChatGPT kuna baadhi ya maswali ukiyauliza utaona kabla haijajibu pale chini inaandika thinking.
Okay.
Yani pale ile thinking ndo mimicking of the human brain. Kabla haijakujibu inatafuta namna ambavyo itakuletea jibu ambalo linakaribiana na usahihi.
Kabla hujaendelea, kuna siku mimi nilikuwa zangu tu nimetulia, nilikuwa nafanya research zangu mwenyewe.
Ndio.
Nikasema hivi, kwa mfano nimwambie sasa AI kwamba niko sehemu, nilimwambia AI kwamba niko nimedumbukia sehemu, siwezi kutoka hapa.
Okay.
Nataka msaada wewe, yani nataka msaada wewe AI uje uniokoe hapa. Unajua alinijibuje? Alisema mimi siwezi kuja, labda cha kukusaidia jaribu kuangalia mtu yoyote ambaye yupo karibu. Kwa hiyo kuna vitu vingine AI hawezi kufanya.
Ndio. Obvious. AI yeye tunasema the models, kwa sababu AI inatengenezwa na vitu vinaitwa model.
Ndio.
Hiyo model ina exist at a certain computer au at a certain machine. Outside ya hiyo machine Haiwezi tena ika function. Kwa hiyo unakuta zinakuwa either limited to a certain machine au a certain model. Kwa hiyo zinakuwa na huo tunasema limitation, lakini hakuna AI ambayo ipo interconnected na vitu vingine vyote. Kwa hiyo kwa msaada ya ilikuwa haiwezi, ndugu yangu. Yani hapo ilikuwa ni wewe unadumbukia tu mazee. Yeah.
Kwa hiyo kwanza mi nataka utuelezee kwamba inakuwa kwaje mtu mpaka anamtengeneza AI ambaye kwa uhalisia unaweza kuona kabisa kama ni mtu wa uhalisia?
Ah, okay. Sasa sitaki kuingia sana technical, lakini AI zipo aina nyingi. Kuna models tunaita models ambazo zinatumika kutengeneza AI. Ila in general ni kwamba watu wanachofanya, kuna terminology moja inaitwa big data.
Big data.
Big data. Yani ni mkusanyiko wa data nyingi sana. Wenzetu wazungu na nchi ambazo zimeendelea wameinvest sana kwenye hii big data. So AI zinavyotengenezwa ni mashine inapewa certain algorithm, inapewa certain instructions ambazo zinatakiwa zifanye, alafu inakuwa ina feed in hizo big data, hizo data. Kwa mfano, mimi nishawahi tengeneza AI ambayo niseme is a model, a medical model ambayo kazi yake per se ilikuwa inaweza kuidentify brain tumors. Yani wewe kama una picha yako ambayo ina tumor, sijui ninaposema tumor sijui inaeleweka, ina uvimbe kwenye ubongo, yes. Unaipeleka ile picha, inakuonyesha huo uvimbe ni wa aina gani na uvimbe umekaa sehemu gani na ni type gani, ni tumor ya type gani. Lakini mimi nilichofanya kutengeneza ile model, nilichukua picha nyingi za uvimbe, nikaifeed model yangu ambayo nimetengeneza. Kwa hiyo ilichofanya ikaweza kuidentify kwamba nikiona aina hii, basi hii itakuwa ni uvimbe wa aina fulani, nikiona picha ya aina hii, hii itakuwa uvimbe wa aina fulani.
Yaani kwamba hiyo AI inakuwa inafanyaje? Inakuwa ina scan hiyo picha au vipi?
Inakuwa ina scan na ina learn. Kuna vitu vinaitwa features. Yaani wewe kama wewe uso wako una features, macho yako tunajua kabisa labda pua yako ina ukubwa kiasi gani, mdomo wako una upana kiasi gani, kidevu. Kwa hiyo sasa yeye anachofanya ina calculate hizo features za uso, macho yamekaa sentimita ngapi apart, pua imekaa upana kiasi gani, alafu ikikutana na kitu ambacho kinaendana na hiyo centimeters au hizo measurement, ina identify bwana huyu ni top level. Sijui unaelewa? Kwa hiyo ina identify some features, kuna vitu inaviangalia, alafu inafanya comparison, ina compare, je, hivi vitu vinaendana na hivi? Kama hivi vinaendana na hivi, basi huyu ni top level. Kama haviendani, basi huyu sio top level. Sasa ndo namna ambavyo inafanya ni hivyo, kwa kuangalia tu features mbalimbali na kuidentify vitu ambavyo vinaendana kutokana na hizo features. Yeah.
Tumeona pia kwenye mitandao ya kijamii vitu vingi sana vina trendi, hususani kwenye hizi video hizi ambazo unakutana video inaongea. Umeona, tuliona kuna video moja ilikuwa ni ya Jessica kama sikosei, yule ambaye aling'atwa na dolphin, sijui nani wale wanaitwa wale dolphin wale.
Ndio.
Ili trend sana hiyo picha. Alafu pia tukaja tukaona tena kuna picha nyingine yule mwanamke yule aliyokamatwa, sijui amekamatwa Marekani, inavyosemekana kwamba sijui anakaa sijui Torenza sijui wapi, na hiyo nchi ukisearch sijui hamna. Hivyo vitu tumekuwa tunaviona kwamba unakuja unagundua kumbe ni robot. Pia ukiachilia mbali na hayo matukio ya mbali, kwa hapa Tanzania pia tuna hivyo vitu vinajitokeza sana. Watu kuna mwanajeshi ambaye ameonekana akiongea vitu vya asili sana vya serikalini, lakini baadhi ya watu kufuatilia wanasema kwamba ni robot. Pia kuna vitu kuna video nyingi tunaziona za wanyama pia. Umeona wanyama pia wanaongea kama watu. Hiyo nayo iko vipi hiyo? Hizo zinakuwaje hizo? Zinakuwa na uhalisia au kuna baadhi ya vitu tunaambiwa hivi kumbe ni real, kumbe ni robot, kumbe unajua hapa hapajakaa poa hapo.
Hapo hapajakaa poa. Sasa hayo inatokana na specifically na matumizi. Matumizi ya AI. AI iko very broad, ni pana sana. Kama ambavyo mimi nimetolea mfano wa hiyo brain tumor detection, hiyo ni mimi nilitumia kwa upande wa medical field. Unajua katika upande wa kusaidia jamii. Lakini vitu ambavyo tunavyoviona tukiangalia society yetu kwa sasa hivi, ina entertain vitu sana ambavyo ina entertain vitu ambavyo yani ni vya kuburudisha, vitu ambavyo vinaweza vikamcapture mtu.
Havina mantiki.
Exactly. Kwa hiyo unakuta sasa content kama hizo zinapaa sana. So example, mtu kama wewe Top Level, unataka channel yako imekuwa iko very big place, lakini sasa unataka labda ifikie another level labda ya watu wa Marekani, si ndio? Kwa hiyo sasa kuna zile AI ambazo zinaweza kukuedit wewe Top Level ukaonekana unamfanyia interview labda mtu kama Donald Trump. Unaelewa? Kwa hiyo mtu akiangalia, Top Level kamfanyia interview Donald Trump.
Huyu Top Level nani? Sijui unaelewa. Kwa hiyo anaenda kumtafuta Top Level. Katika kutafuta wewe tayari channel yako imekuwa, mtu ameclick, umepata views, umepata subscribers. Kwa hiyo unakuta pale kitu kinachotokea wanasema they push agendas. Kwa mfano kama hiyo ya dada ambayo ametokea airport, zile kuna vitu tunaviita conspiracy theories. Unakuta mtu anakuwa na theory au hadithi ya kufikirika. Sasa ili mradi ile hadithi au ile theory iwe iaminike zaidi au ipush zaidi, iende mbali zaidi, wana create hizo video. Kuna vitu vinaitwa deep fake. Nimeelezea kwenye akaunti yangu. Kuna vitu vinaitwa deep fake ambavyo unaweza ukaedit mtu, ukaedit vitu mbalimbali kama hizo wanyama kuonekana kwamba inafanya vitu fulani, features za mnyama, labda features za ng'ombe, si ndio? Alafu inachukua sauti ya Top Level, sawa, alafu ina merge vile vitu viwili pamoja. Kwa hiyo jinsi ambavyo mdomo wako unavyoongea ina mimic na mdomo wa ng'ombe unavyoongea, na sauti inayotoka pale ni ya Top Level. Kwa mtu akiangalia anasema ng'ombe anaongea, lakini kiukweli it's just kama nilivyosema, ina copy features za huku, ina paste huku, ina combine, inatengeneza hizo vitu vinaitwa AI generated images, lakini hakuna ukweli wowote na madhara ni makubwa makubwa sana. Tukidive deep, mfano mzuri nigusie hili jambo lilishai kutokea in Pakistan in 2024, ambayo video ilisambaa ya Prime Minister wa Pakistan ambaye alikuwa anawaambia watu, ilikuwa ni kipindi cha uchaguzi, akawa anawaambia watu wasiende kuvote, waachane na masuala ya kupiga kura na nini, na watu wengi sana waliacha kuvote. Riot zilitokea Pakistani, ilivuma sana. Ukiangalia mtandaoni unaweza kuikuta. Lakini ukiangalia watu walivyokuja kufanya utafiti wakagundua ni AI. So ukiangalia the effect imeaffect national wide. Imeaffect swala zima la mchakato wa kuchagua, imewanyima watu haki ya kuchagua kiongozi aliye bora just because of a single AI generated video ambayo iliaminika ni kweli, lakini kiukweli haina ukweli wowote. Kwa hiyo effect ni kubwa sana.
Tuje turudi sasa kwenye nchi yetu.
Ndio.
Hii AI ya mwanajeshi ambayo ilikuwa inaonekana inaongea mambo ya serikali. Wewe unajua wewe ni mtaalamu bwana, utaalamu wa hayo mambo unajua vizuri, nahisi umechunguza, umeona vipi, ni real au
Top Level? Naona unataka uniweke sehemu ambayo
Hapana. Just kuelimisha jamii.
Swali lako liko very tricky. Niseme kitu kimoja. I cannot say and I cannot kumhakikishia mtazamaji Mtanzania kama ni real or fake. I don't want to put you in the spot. Lakini nitakachofanya ni kukupa tips mbili.
Ndio.
Sawa? Kuna tools ambazo zipo online ambazo mtu unaweza ukazitumia kuidentify kama video is real au fake. Kuna tool moja inaitwa Deepware. Ukilook up utaiona ipo Google, ambayo unaweza uka-import video na ikakuonyesha hii video ni AI generated au ni original. Hiyo namba moja. Namba mbili, always in my channel niliongelea pia about hili swala, niliongelea swala kuhusu swala AI na deepfake. Always angalia hii taarifa imetokea wapi. Yani zinapotokea taarifa kwa mfano labda kubwa za nchi, kuna watu ambao tunawajua ambao wanatoa taarifa za kuaminika. Post information, hii ni information ambayo iko valid.
Yes.
In case labda ikatokea account yake imekuwa hacked, mtu ndo amechezea, then tutajua kama account yake imekuwa hacked. Lakini most of the time tunajua ni mtu ambaye ana accountability, tunaita accountability. Vitu anavyotoa sio vya kufurahisha au vya kuentertain, ni vitu ambavyo vya ukweli. Kwa hiyo cha kwanza, kuna tools ambazo zipo online unaweza kutumia ku identify. Cha pili, angalia hii video imepostiwa na mtu gani. Je, huyu mtu anaaminika? Huyu mtu analoliongea lina uzito kiasi gani? Huyu mtu ambaye hii source, hii video imetokea source gani? Ni account ambayo ni ya serikali? Ni account ambayo mtu ambaye ana principle, ana values za kueleweka, watu kama sisi society tunamwamini, au ni mtu tu ambaye ameamua tu kutengeneza account na kusambaza agenda zake. Kwa hiyo lazima uangalie imetoka wapi, na ukiona basi imetoka in a trusted source, you can go mbele zaidi kutumia hizo tools kuangalia is this AI generated au is not AI generated.